Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe popote pale ulipo. Leo hii nimekuletea kipindi Sauti ya Wanyonge. Ni kipindi ambacho huwa kinaletwa nami mtangazaji wako La Blonde Divine Mariana. Nikukumbushe tu ya kwamba miezi iliyopita kwenye mji wa Uvira ni mji ambao ulikumbwa na mafuriko, kitu ambacho kilisababisha watu kupoteza maisha, watoto kubaki mayatima, wamama kubaki wajane na wengine wao kubaki kwenye hali isiyoeleweka. Sasa basi, na hapo ndipo kampuni la AC Company limeamua kuunda mfumo wa kuwa karibu na watu wa aina hii wakiwemo mayatima, wajane na wengi wasiojiweza. Na leo hii kama jinsi unavyoniona, niko na baadhi ya wamama ambao ni wajane, niko pamoja na watoto ambao ni mayatima, na utapata kujua mengi kufatana na watoto hawa na wamama hawa kupitia kipindi hichi cha Sauti ya Wanyonge. Karibu. Kama nilivyokuambia, kipindi ni Sauti ya Wanyonge. Wewe kama mtazamaji wa AC Company TV, nikizungumzia wanyonge namaanisha ni watu ambao kidogo hali yao haijaridhisha kimaisha, na hapa ndipo utapata kujua, je, hao ambao nawaona hapa akina mama, kuna watoto, kuna baba, kuna mama mwingine hapa. Kupitia kipindi hichi cha Sauti ya Wanyonge utapata kujua maisha yao yako vipi, maendeleo yao yakoje, na kipi ambacho kinastahili kufanyika ili tuone ni jinsi gani mambo mengine yanaweza yakawa vizuri. Kwa hiyo tuko pamoja na mama huyu ambaye tutapata kujua mengi kupitia maisha yake. Mama, habari yako?
Mzuri.
Kwanza nilikuwa nataka kwa majina unaitwa nani?
Ana Sukane.
Unajua Ana Sukane, hichi ni kipindi Sauti ya Wanyonge. Mtu kama ni mnyonge, ina maana kuna vitu ambavyo ndani ya nafsi yake hata yeye mwenyewe pia vinakuwa vinamsumbua na anaweza kataka avitoe ili yule ambaye yuko karibu naye ambaye anamsikiliza apate kumsikia na kumwelewa na ajue labda ni kitu gani ambacho unakihitaji. Ningependa ujieleze, utoe dukuduku lako, uongee kufatana na hali yako ya kimaisha, wewe mwenyewe binafsi maisha yakoje?
Mi maisha yangu siziwezi, na hivi mi niko mama mjane na sina uwezo, kukula ni shida, kwa hiyo nitalala ni shida, kupata nyumba yenye nitapangamo ni shida. Siwezi sema ni nini hivi, niko muhali mubaya mubaya sana, sijiwezi mie peke yangu. Mama huyu kama baba atusikie kilio chetu, atusaidie sie wajane na sie wenyewe sijiwezi. Hatujui tutaenda wapi. Hivi anataka kutufukuza masomo, maana hivi tuko tunalia, tutaenda wapi? Sisi hatujiwezi, tutafanya nini? Nitakulaje? Nitaishaje? Hivyo vyote atukumbuke kabisa, atukumbuke, anikumbuke. Niko na mtoto, niko na yeye, hana baba, hana mama, hana nini. Hivi mkupatike nitampatia ni shida. Ni shida kabisa. Ni shida, au watoto kukula ni shida.
Mama Ana, unasema kwamba unaishi kwa masomo. Kwa hiyo na wewe ni umoja kati ya watu ambao walikumbwa na mafuriko.
Ndiyo.
Na hapa inasemekana kwamba mnaweza mkatoka kwenye masomo, na kabla hujakumbwa na mafuriko ulikuwa unaishi wapi na ulikuwa unafanya nini kwenye maisha yako?
Mimi kwenye maisha yangu nilikuwa naenda kama napata mwana ananipatia, uende nifulie, naenda mfulia, wewe nifagilie nyumba, kana mfagilia nyumba, wewe nifanyizie kazi fulani, naenda mfanyizia kazi ile kazi ndio nipate kenye nitakula.
Na unasema kwamba wewe ni mjane na una watoto ambao unawalea, unaishi nao, hawana kazi, hawana chochote. Hao watoto unawamudu vipi?
Hao watoto naamua huyo mama kama baba atulelee, alee hao watoto, aone gisi atatufanya nao watoto. Juu sijiwezi.
Mtazamaji wangu, kama jinsi nilikwambia, kipindi Sauti ya Wanyonge kipo hapa, nami La Blonde Divine Mariana ndio mtangazaji. Umemsikia mama alivyojieleza, ni mama ambaye kidogo mpaka sasa hivi toka Uvira ikumbwe na mafuriko anaishi mashuleni. Baada ya kumsikiliza mama Ana, hapa niko na watoto, mtazamaji wa AC Company TV. Sauti ya Wanyonge ndicho kipindi hichi, na hawa ni watoto kama jinsi unavyowaona, ni watoto mayatima ambao walibaki kwenye mafuriko kama sikosei, ila kupitia wenyewe watakavyojieleza utajua ilikuwaje na mpaka sasa hivi wako kwenye hali gani. Unaitwa nani?
Merve Madua.
Merve, unaishi na nani?
Mi naishi na papa polisi mwenye alitulogota wakati ya mafuriko.
Okay, Merve, niambie, wakati mafuriko yalijitokeza ulikuwa pamoja na baba na mama au ulikuwa peke yako?
Tulikuwa na baba na mama. Alafu siku ya mafuriko njo tukujuaka hata kwe waliendeaka, njo baba akatukutanisha mjia, mie na Eli na Gilene tuko mjia, njo akafika na tubeba.
Kwa hiyo nataka kusema Eli na Gilene ndo hawa. Eli huyu, Gilene huyu. Kama unavyomsikia Merve anajitetea kusema kwamba mafuriko yalivyojitokeza walikuwa wanaishi na wazazi, ila baada ya maji kuwa mengi watoto walijikuta wamekuwa ni wenyewe. Na mwisho wa hapa utajua watoto waliokotwa na nani na mpaka sasa hivi wanaishi na nani na maisha yao yanaendeleaje. Merve, wakati wamewaokota, kipi ambacho kilifuata? Mlifika mnaenda wapi?
Masomo 14 njo akasema tufike nakalia hapa hapa.
Asante sana. Hapa kama sijachelewa niko na bibi mwingine ambao kidogo ndajitahidi nimfuate ili nipate kuongea naye mawili matatu. Bibi, habari yako?
Mzuri mama.
Kipindi Sauti ya Wanyonge, niko pamoja na mama ambaye kabla hata sijamuuliza maswali nikimtizama tu naona kuwa ni mjane. Bibi, unaweza ukajieleza chochote ili mtu ambaye anakufuata sasa hivi apate kuelewa hali yako iko vipi, maisha yako yanaendeleaje na kitu gani ambacho unaweza ukahitaji wewe kama mjane.
Sasa mi naitwa Morina Malelano. Mama, mie maisha yangu sijiweze, sijiweze na sina wa kunisaidia. Sijiweze, niko napenda na mie hivi wanataka tufukuza masomo, baba unisaidie. Kukula ni shida, kuvaa kwenyewe ni shida, kupanga nyumba sijue kwenye nitatosha. Hivi niko nalia mashi Mungu, sitajiweza, sina nguvu tena, sina nguvu na yangu mzee. Sasa nende wapi? Kumbe baba hivi nanisaidia baba. Mungu akubariki, Mungu akusaidie baba yangu, usiniachilie, usiniachilie baba. Ulogote upate, uchuruze upate, njoo upate vya kutulisha baba. Njoo hivyo baba. Na niko na lupango, sina nguvu ya kujenga, sina nguvu ya kujenga. Unaweza nijengea baba, ukinijengea baba, ukinijengea baba ndashukuru tena baba, utakuwa unanifanizia mzuri.
Mtazamaji wa AC Company TV, nilikwambia kwamba kampuni la AC Company iliamua kuwa karibu na wajane, mayatima na watu wengine wasiojiweza. Licha kwamba unaweza kawaona hao ambao nimeamua kufanya nao kipindi, haijamaanisha kuwa ni wote. AC Company sasa hivi iko na watu ambao wakiwa kwenye idadi ya 80, donc 80 personnes ndo sasa hivi wako nao, lakini kwa kuwa uwezo bado ni mdogo, watajitahidi kwenda kufanya interview na baadhi yao mpaka jinsi tutakutanana na wote na utapata kujua hali yao inaendekaje. Bibi, unasema uko na kiwanja lakini hauna uwezo wa kukijenga. Unaweza kataka wafanyeje? Labda kuna mtu anakufuata sasa hivi, anaweza kataka afanye chochote kuhusu maisha yako. Unaweza kumwambia afanyeje?
Akinijengea atakuwa ananifanyizia mzuri, nitaikala mzuri. Akinijengea atakuwa kabisa njoo baba yangu na njoo mtoto wangu na njoo mama yangu na njoo familia yangu. Hivi sina familia mie, gisu naniona baba na njoo gisi niko. Unijengee baba yangu, ukinijengea utakuwa unanifanyizia mzuri. Niko na lupango, unijengee baba, hata kanyumba kaivi kamzehe naweza ikala umo umo baba yangu.
Kipindi bado kinaendelea, mtazamaji wangu, usitoke kando ya TV yako ili ushuhudie mwanzo hadi mwisho. Nilikwambia kuwa kipindi kinaitwa Sauti ya Wanyonge. Hapa niko na baba mwingine, utajua na kujiuliza, je, huyu baba anafanya nini hapa? Yeye ni kama nani na anaendeleaje na anatuambia nini kufatana na siku ya leo? Baba, unaitwa nani?
Mimi nimeitiwa jina ya Asani Jafari David. Mimi jinsi yenyewe mnaniona hapa, mimi ndiyo mwenyewe nilipita na ogota hao watoto wakati wa mafuriko, nikuta watoto wako nalia njiani, hawana pa kwenda, nauliza kwenu wapi? Sisi hatujue tena jinsi yenyewe maji ilikuwa ilishabeba kwetu, hatujue tena kwetu. Nikawabeba nikawapeleka, mimi nikasema basi sisi wote tukimbilie kwa masomo. Nikakimbia na hawa watoto na jinsi yenyewe mnawaona hapa mpaka hivi. Mimi niko polisi wa Kongo, ila nyinyi wote mnajua hali ya sisi polisi hatuna kitu, ila nikasema hawa ni Mungu ananisukumia nao, na mimi niko vile vile napenda kumwabudu Mungu.
Bwana Hassan, acha niseme kwanza nikupe pongezi na Mungu akubariki kwa kile ambacho uliamua kufanya kwa haya mayatima, kwa sababu mpaka sasa hivi najua hawajui wazazi wao wako wapi. Vipi sasa maisha yanaendeleaje? Maana umesema wewe ni polisi wa Kongo na kweli mshahara wenu hata si pia tunaujua ni wa wasiwasi. Maisha unawezaje kulea watoto wako pamoja na watoto watatu ambao uliwaokota ghafla? Maisha yanaendeleaje?
Maisha ni magumu, na ingi ilikuwa hii AC Company, kwa kweli Mungu awabariki. Ndio watu mpaka hivi wanaendelea kunisaidia, na hivi niko najiuliza hapa masomo inataka kuanza nitafanya vipi? Na hapa sasa kale kamshahara wakati nitakapata lazima nitafute nyumba nikae na hao watoto. Hawa ni sadaka yenye Mungu alinipatia, na wakapataka wa ndugu zao, ila hapata kuwa sharti yoyote, ila mpaka nifahamie familia zao wametoka wapi, nani atakuja kunani, na mpaka hivi hakuna mwenye alishakajitokeza kama mimi ni wa familia ya hao watoto, na nitawalea mpaka mwisho.
Kwa hiyo unataka kuniambia toka mafuriko yalivyojitokeza mpaka sasa hivi hakuna yeyote ambaye alishawahi kujitokeza na kusema kwamba hawa ni watoto walikuwa wa dada, wa mama mkubwa, wa mjomba, wa nini? Ina maana hakuna ndugu yoyote?
Mpaka hivi mimi naona tu wandugu ni hii ACTV nani company, na ndio yenyewe naona kama ndio wandugu, sababu ndio wenyewe wako hata na kuja kuwatizama, kuwasaidia chakula, kuwasaidia sabuni, ni wao tu.
Nasikia unazungumzia sana AC Company kwamba ni kampuni ambayo inakujali sana wewe na hao watoto. Unaweza ukajieleza kidogo AC Company imeshakusaidia mara ngapi, kwa vitu gani?
Inaisha nisaidia mara nyingi sana, chakula, sabuni, sukari, chumvi, maharagi, ni vitu vingi. Na Mungu niko naombea tu Mungu wazidi ikuwe kampani kubwa sana na ijulikane kila fasi.
Bwana Hassan, ni kitu gani ambacho unaweza ukataka iwe kama vile msaada kwa ajili ya hao watoto, maana ni wadogo, wanahitaji kusoma, istoshi matibabu, wataumwa, watahitaji kula, kuvaa. Mtu ambaye anakufuata sasa hivi kwenye TV la AC Company, ni kitu gani ambacho unaweza ukataka atoe kama vile msaada kwa hao watoto?
Ndio kwa mafadhili wote na naomba wanisaidie sana kuona wao watoto wote wako nasoma, na mimi nataka wasome wazidishe. Nilishawafanyia AC Company, niliwaandikia karatasi ya kutafuta mauniforme, viatu ya watoto, kila kitu nilishawapatia. Hapa nakuwa nasubiri tu mfadhili mwenyewe na roho mkunjufu akanisaidia, na mimi nitashukuru, sababu watoto ni watoto wetu sisi wote.
Mtazamaji wangu, nilikuambia tena hichi ni kipindi Sauti ya Wanyonge, na nadhani unaelewa wapi tulipoanzia mpaka hapa tulipo. Watoto nawaona ni mayatima mpaka sasa hivi, wazazi wao walikwenda na maji na hakuna ndugu yoyote ambaye alijitokeza. Huyu ambaye yuko hapa ndio baba, mpaka sasa hivi anapambana nao hadi kufikia hapa walipo. Wewe kama unaweza kuwa na moyo mkunjufu, unaweza kuwa na chochote cha kusaidia watoto hao hususan shule, maana kesho hapa tunaanza soma, wanafunzi wanarudia shule. Wenyewe ni mayatima, baba ni polisi, kazi yake ndio hivyo tena. Serikali yetu mnaijua, mshahara wao hautoshi. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho mnaweza mkakifanya kwa ajili ya watoto hawa, kwa ajili ya wamama hawa, usikosi kuwasiliana nasi kupitia namba ambazo ziko hapo chini, AC Company TV, utapata maelezo mengi kupitia familia hii. Najua mpaka sasa hivi mtazamaji wangu bado uko kando ya TV yako kwa siku ya leo na kwenye kipindi hichi Sauti ya Wanyonge. Kama nilivyokuambia, hapa niko na dada mwingine ambaye atajitambulisha kwa majina na upate kujua mawili matatu kupitia yeye. Habari yako?
Mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Nangu Toi Furaha.
Dada huyu anaitwa Toi Furaha. Toi Furaha, kuna kitu nilikuwa nataka ukizungumze kwa sababu hichi kipindi kinaitwa Sauti ya Wanyonge. Na kipindi kikiitwa Sauti ya Wanyonge ina maana na wewe pia kati ya wanyonge nawe ni mmoja wao. Kwa hiyo kile kitu ambacho kidogo kinaweza kuwa kinakuwekaga kinyonge ndani ya nafsi yako, ningependa ukiongee ili mtazamaji ambaye anakufuata sasa hivi apate kukuelewa na hajue wenda moyo wa Mungu unaweza kumgusa na akajua chochote cha kufanya kufuatana na maisha yako. Hebu niambie, kwa kifupi tu maisha yako yako vipi? Je, umeolewa, una watoto, unafanya kazi au vipi?
Mimi siolewi, ni watoto wangu wote walienda na maji, ila naomba msaada mnisaidie nipate nafasi kwenye ndaikala niishi na wale watoto mayatima walioniachia.
Bi Furaha, unasema kwamba hauolewi ila ulikuwa na watoto ambao walienda na maji. Hebu tuhadisie kidogo, ilikuwaje mpaka wale watoto wakaenda, ukapoteza watoto kwenye mafuriko?
Watoto wawili, ilikuwa lady set. Watoto waliniachilia pale pale kukilalo, kwa kimuti kikanipiga, watoto wakaenda na dema yangu akaniachia watoto. Hale nipo manake mimi na mimi nilitoka mshimo sana, walichimbula shimo juu nitoke.
Nalomba msaada mnisaidie nipate nafasi ya kuikaa.
Bi Furaha, wewe watoto wako walienda na maji na unasema na demai yako, yani wifi yako naye alienda na maji. Je, mlikuwa mnaishi pamoja au?
Ndiyo.
Na ule wifi yako haya alikuwa na mme na watoto?
Ndiyo.
Na kwa sasa hivi mume wake na watoto wako wapi?
Mume wake naye alimwachaka pale kwenye nilikuwa. Ndio niliweza bakia na wale watoto na yeye demai yangu. Kamkoshi kamba ikapita kinambeba maji.
Kwa sasa wewe unaniambia kwamba tukirudi nyuma kidogo watoto wako walienda na maji. Ulikuwa na watoto wangapi kwanza na ulipoteza wangapi na wangapi walibaki?
Nilikuwa na wanne, wawili walikufa na magonjwa na wawili wakakufa na maji.
Mtazamaji wa AC Company TV, hichi ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Mtu alikuwa na watoto wanne, wawili walifariki kwa magonjwa na wawili wakaenda na maji. Mpaka sasa hivi huyu ukimwona sasa hivi hana mtoto yoyote. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Bi Furaha, hao watoto wawili ambao walikufa kwa magonjwa walikufa kabla ya mafuriko au kisha mafuriko?
Kama mafuriko.
Yaani mafuriko haijajitokeza ndio ulifisha watoto wawili.
Ndiyo.
Baada ya kupoteza watoto wawili mafuriko yakaja, wengine wawili wakaenda na maji.
Ndiyo.
Mtazamaji wa AC Company TV, unasikia kufuatana na anachokiongea Bi Furaha, ni mtu ambaye ana matatizo makubwa sana. Najua AC Company sasa hivi ipo karibu kama jinsi nilivyokuambia, iko karibu sana na wajane, mayatima na watu ambao wasiojiweza. Na wewe kama mtazamaji wetu tunaweza tukapenda pia uwe miongoni mwa watu ambao kidogo wanaweza wakajali hawa watu kupitia kipindi hichi Sauti ya Wanyonge. Haya, na kwa kuendelea Bi Furaha, sasa hivi maisha yako unayaendeza kivipi?
Maisha yangu inaenda mbaya sana, mbaya sana kupitia wale watoto walioniachia. Maanake kukula ni mbaya sana na kulala ni mbaya. Nilikuwa naomba msaada mnisaidie nafasi ya kulala, kunipangishia hata nyumba nafasi ya kulala na wale watoto.
Na vipi mume wako yuko wapi sasa hivi?
Nenda kwao.
Baada ya matatizo kumkumba Bi Furaha, mume wake aliamua kumwacha. Ni kitu ambacho kinauma sana. Alitakiwa awe karibu naye kama jinsi unavyoona hali yake. Mume wake alitakiwa awe karibu naye ili kumfariji na kutengeneza maisha ya baadaye. Ila baada ya yeye kupoteza watoto wawili kwenye magonjwa na wengine wawili wakaenda na mafuriko, mume wake aliamua kumwacha, kitu ambacho kinasikitisha sana. Unasema kwamba mpaka sasa hivi uko kwenye masomo, na je, ulikuwa unapanga au ulikuwa kwenye parseli yako kabla mafuriko hayajajitokeza?
Nilikuwa kwa parsele yangu. Na mafuriko akakuya ikatubeba nikaenda kwa masomo.
Sasa hivi inasemekana kwamba mnatakiwa kutoka kwenye masomo. Wewe unajiandaaje na wale watoto ambao uko nao, wale mayatima ambao wifi yako alikuachia? Unaona kama vile mnaweza mkaenda wapi wakati uwezo wa kujenga hauna, pesa hauna? Wewe unafikiriaje hili swala?
Na nani
Unasema kwamba watoto wa serikali sasa hivi inasema mtoke kwa masomo. Na wewe uko na watoto ambao wifi yako alikuachia na ni mayatima pia, mume wako alikuacha. Sasa wewe ili swala la kusema mtoke kwa masomo na hauna uwezo, hauna pa kwenda, wewe unalisikiaje mkichwa chako?
naluma sana, sina nafasi ya kwenda, nilikuwa naomba mnisaidie sana na kwenye ndaenda na wale watoto.
Pale kwako panaweza pakajengewa au mtoni lipapelekaga?
Tonyo la pelekaka.
Na kama panajitokeza mtu ambaye anaweza kataka akusaidie kwa chochote, unaweza kataka akujengee au akupe akupangishie nyumba?
Anipangishie.
Bi Furaha, na kwa kumalizia tu, vipi wewe na kampuni la AC Company? Je, hii ndio mara kwanza mnakutana au AC Company ilishawahi kusaidia kitu gani?
Ishaweza kunisaidia. Haiko ya kwanza, inja mara pili. Mimi nakuya nilombe msaada, anisaidie sana, nateseka sana na wale watoto.
Na kwenye maisha yako sasa hivi unajihusisha na maisha gani? Unajishughulisha na maisha gani ili kupata kile kidogo juu wale watoto wale? Unafanya kazi gani?
Hakuna, kuhangaika tu. Kuhangaika tu sana na wale watoto juu ya kula.
Na hivi leo tutakapoachana hapa, umeandaa chochote nyumbani au bado?
Bado.
Na una matumaini kuwa chakula kitapatikanaje? Maana mpaka sasa hivi watoto wanajua mama ametoka au shangazi ametoka, akirudi labda kuna chochote kinaweza kupatikana. Leo kwa siku ya leo unaona unaweza kaanzia wapi ili uishie wapi na watoto wafanyeje kwa kupata hata kile kidogo cha kuweka mdomoni?
Mungu yeye pekee ataonesha.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, acha niseme tu kwamba hapa ndipo tumefikia mwisho. Mtangazaji ulikuwa nami La Blonde Divine Mariana. Unaweza kupenda unicheki kwenye peji yangu ya Facebook, andika tu La Blonde Divine Mariana ili kwa kutoa maoni, kwa kushauriana na kwa kuongozana baadhi ya vitu. Endelea kufuatilia AC Company TV ili upate kujua mengi mawili matatu na kinachojiri katika mji wetu wa Uvira. Bye bye.